Mtazamaji ambaye unatizama kipindi hichi cha 88 Special hivi sasa, basi tuko kwenye banda la Wizara ya Fedha na Mipango, na hapa tumekuja moja kwa moja tuje tuwafate watu ambao wanaitwa UTT AMIS.
Asante, naitwa Martha Mashiku, ni afisa masoko kutoka taasisi ya uwekezaji ya UTT. Tumeshiriki maonyesho ya Nane Nane mwaka huu ili kuja kuwafundisha wakulima na wafugaji jinsi ya kufanya uwekezaji, jinsi ya kutunza pesa zao, kwa sababu tunafahamu uchumi wa Tanzania unawategemea wakulima na wafugaji, na sasa hivi tumeenda kwenye uchumi wa kati. Kwa hiyo tunafahamu kwamba kipato chao sasa kimeshakuwa kinatosha mpaka wao kuweza kuweka akiba. Sasa akiba wanaweka wapi? Tumezoea tuna sehemu ambazo ni zile za kawaida tu za kuweka, lakini sisi tunawafundisha waje waweke akiba ambayo sisi tunaiwekeza, ambao watapata faida shindani. Wastani wa mifuko yetu kutoa faida ni asilimia 10 mpaka 12, mingine inafanya vizuri mpaka 15 kwa mwaka. Kwa hiyo kwa mtu ukiweka pesa yako ikapata faida hiyo, unakuwa umefaidika. Na mifuko yetu iko rahisi sana, unaweza ukaingia na kutoka wakati wowote. Ukihitaji pesa zako unaweza kuzipata ndani ya siku 3 mpaka 5 za kazi. Na sasa hivi tumerahisisha huduma, mtu anaweza akajiunga kwa njia ya simu ya mkononi na akapata taarifa zake zote kwa njia ya simu ya mkononi. Sasa hivi tunajua mambo yote ni kidijitali. Na wakiwa hapa Bariadi, kwa wakazi wa hapa Bariadi na maeneo ya jirani, tunawakaribisha, wanaweza wakatembelea hapa kwenye banda letu ya UTT, wafahamu vizuri jinsi ya kuwekeza kwenye masoko ya fedha na mitaji na kwa nini wawekeze kupitia UTT, kwamba wanavyowekeza kupitia UTT faida ni nini, kwa sababu sisi tunao wataalamu wa kutosha. Kwa hiyo kazi yetu sisi ni kuwawezesha hawa wananchi wenye kipato cha chini na cha kati na mpaka cha juu ili waweze kushiriki kwenye haya masoko ya fedha na mitaji, watapata faida shindani. Waje tuwafundishe kuhusu hizi fursa, wajue jinsi ya kuweka akiba zao, lakini pia wajue wakitaka kupata pesa zao inakuwaje. Na kuna wengine hapo tayari ni wawekezaji, watapata taarifa zao za uwekezaji hapa, pia wataweza kujua wakitaka kuendelea kuwekeza utaratibu ukoje. Kwa hiyo tutawapa hiyo elimu yote. Na pia kwa ambao hawajajiunga kwenye huduma yetu ya Simu Invest, tunawakaribisha ili waje wajiunge. Hapa pia tumekusanyika mataasisi mengi, wizara na vikundi mbalimbali. Basi tunawakaribisha walioko pia hapa kwenye maonyesho watembelee ili wafahamu fursa za uwekezaji kupitia UTT. Nawakaribisha.